Yata
Magorori ni makubwa eh?
Sasa haya yatapondwa kwenye kinu humo.
Sawa.
Kuna goroli ziko humo zinayatwanga yanakuwa malaini. Yakisha kuwa malaini yanamwagwa sasa kwenye unga. Yaani unga unatolewa kwenye kinu unamwagwa hapo chini sasa.
Sawa.
Kisha mwagwa sasa, huo uko tayari kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kuoshwa kwenye ubao. Ya kuoshwa kwenye ubao. Sasa tukishatoka huku, process nyingine inayofuata ni ya huku. Ni ya huku. Huku sasa kuna magunia yanawekwa huku, magunia tu ya kawaida haya ukinunua. Haya tu ya madukani yanayotunza vinani.
Sawa.
Haya magunia yanakuja yanatandikwa kwenye mbao hizi, gunia la kwanza, gunia la pili. Wanaweka ubao kwenye lile boksi, kuna chujio kwa chini.
Sawa.
Ile inawekwa hapo sasa, inakuwa inaoshwa sasa kwa kuchota maji mle. Huu ni mwalo, huu ndo mwalo wenyewe huu. Wanachota maji mle, wanamimina kwenye maboksi hayo ambayo tayari udongo huu unawekwamo sasa.
Sawa.
Yakisha miminwa yale maji yanakuwa yanatiririsha ule udongo laini, unachuja kwenye chujio hilo, unapita kwenye gunia. Dhahabu ni chuma, yenyewe inabaki kwenye gunia. Kisha osha inanaswa na gunia. Magunia yale leo naona hapa hawajaosha leo.
Kwa hiyo kila ambacho sio dhahabu
Inashuka chini.
Sasa huku inashuka huku. Wataalamu sisi hatujui, lakini wataalamu wanatuambia kinachobaki kwenye gunia inaweza ikawa ni sawa na kile kinachofanyeje, au wakati mwingine kikawa zaidi kinachoshuka.
Kinachoenda.
Kwa hiyo inaposhuka tunakinga humu. Humu kukinga humu haya udongo tunaosha tunapojaa humu sasa ndo unaona tunazibua huko. Kwa hiyo hiyo sasa ni mali yenyewe sasa ndo rundo lenyewe hilo.
Sawa.
Umeona? Hilo sasa ndo rundo lenyewe. Hapo ukilipiga chabo hapo na yenyewe utakuta kuna dhahabu.
Sawa.
Kwa hiyo hili sasa kwa kiwango cha mwaroni wa huku inaishia hapa. Hii inabaki ni ya planti sasa, kupeleka kwenye planti, ukimaliza yanachujwa yanapelekwa Rusheni huko kwenda kuchomwa unapata dhahabu. Umeona? Kwa hiyo sehemu ndivyo tunavyotafuta dhahabu. Labda sasa nichukue testio, nichukue unga kidogo hapo ni testi, hapo uone ni vipimo vya kawaida tu vinavyotumika huko. Wanasugua kwa ajili ya kuchanganya mekili ile iweze kufanyaje? Kukamata. Wakishamaliza anawekamo maji, anapozungusha hivyo sasa ni kukusanya ile mekili yote ili iweze kukusanyika pamoja. Hapo anazungusha ile mekili yote ambayo alikuwa ameichanganya kwenye unga, sasa inakamatwa pamoja. Ikisha kamatwa pamoja, ataanza kutikisa ibaki yenyewe. Ndio anachukua kitambaa sasa anakamua. Akisha kamua kile kinachopatikana mule ndo dhahabu yake hiyo sasa. Anaenda anachoma pale, anabeba mali yake, anafanyaje? Na yeye anasajili, anaenda kuuza sasa. Kwa hiyo ukimaliza hapa unasajili. Unapewa kibali sasa cha kwenda kufanyaje? Maana walishatupa hiyo vibali vya kusajili hapo na mwalo kama huu ulishasajiliwa kabisa. Kwa hiyo anasajili vibali vile unavyokuwa navyo, kila unachozalisha unaandika.
Hiyo sasa imeshakamatwa na mercury. Mercury imebaki humo. Baadaye ataitoa, atatunza tena kwa ajili ya matumizi mengine tena, wasubirie mwingine atakuja apembue hivyo hivyo. Lakini hapo tayari imeshabaki dhahabu yenyewe. Ngoja atoe mercury hiyo uione. Haya, umeona mercury yenyewe ndio ile pale. Hiyo ndio inayokamata dhahabu hiyo.
Nako keupe chini ndo mercury yenyewe.
Yenyewe wako kanako kimbia kimbia hapo. Hako.
Ah, yenyewe aga haidissolve kwenye maji.
Haiwezi.
Unaweza ukaitunza ukaitumia baadaye tena.
Yaani hiyo inatumika mpaka itakapoisha, itakamata dhahabu hivyo hivyo, hachanganyiki na nani na maji, yenyewe inajitenga. Yaani yenyewe iko hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu hiyo ni asili ya chuma. Kila kitu kinakwenda. Huu ndo mzani wanaita scale ile ya kupimia dhahabu.
Ah, ya kupimia.
Hii ndio ya kupimia dhahabu, inasoma unit zile. Umeona? Hii ndio ina nani? Kwa mfano ngoja nitafute hapo kama kuna mtu ana nani. Huyu anayesimamia hapa sio ameelekea.